Majira ya saa 10 za jioni katika maeneo ya mpaka kati ya Ibadakuli na Bugweto. Hii ni manispaa ya Shinyanga. Gari namba T 402 EFH Happy Nation ambayo limetokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam iliweza kuigonga kwa nyuma gari namba T 664 DLH aina ya Tata ambayo nayo ilikuwa inatoka Mwanza kwenda Tabora. Magari haya yalikuwa yanakwenda uelekeo mmoja. Gari la Happy Nation likiwa nyuma hili basi na basi hili la Tata ambalo lilikuwa linakwenda Tabora likiwa mbele yake. Kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa mashuhuda, hili basi la Happy Nation dereva wake bila kuchukua tahadhari aliamua kulipita, yani ali overtake hii gari aina ya Tata iliyokuwa inaenda Tabora, lakini wakati ametoka upande wake wa kulia akaona ana mbele yake kuna gari, hivyo akaona anaweza kugongana uso kwa uso, hivyo akarudi tena kushoto zaidi ya barabara, akalipiga kwa nyuma, yani akaligonga kwa nyuma hili basi Tata, na hili basi likatoka nje kabisa ya barabara likatumbukia katika mtaro. Takriban ukiangalia ni kama mita 25 na kusababisha majeruhi kadhaa. Mpaka sasa hivi kwa takwimu ambazo tupo nazo, tuna jumla ya majeruhi wafuatao. Kwa maana ya hospitali yetu ya Mwawaza tuna majeruhi 4 ambao hali zao ni mbaya, lakini majeruhi 20 wanaendelea na matibabu vizuri. Na katika hospitali yetu ya manispaa ya Shinyanga tuna majeruhi 17, lakini kati yao 7 ndio ambao wamepata majeraha makubwa, yani wako serious. Na tuna kifo kimoja cha mwanamke ambaye bado hajatambulika jina lake. Nitoe wito kwa madereva. Madereva wote wa vyombo vya moto tunawaomba wafuate taratibu na sheria za usalama barabarani. Hili swala la kupitana kwa kutumia speed ni hatari sana. Ona hivi unavyoangalia hili gari Tata limeharibika kabisa, lakini mpaka sasa hivi tumepoteza mwananchi mmoja. Niwape pole sana wananchi wote na abiria wote ambao walikuwa katika gari hili la Tata. Na katika gari la Happy Nation tuna majeruhi mmoja tu ambaye anaendelea vizuri, na dereva wa gari la Happy Nation ametoroka, lakini tunasema kwamba mkono wa serikali ni mrefu. Jeshi la polisi tutahakikisha kwamba tutamtafuta, tutamkamata na tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria ili basi sheria iweze kuchukua mkondo wake. Tunaendelea kufuatilia zaidi kwa sababu dereva wa gari la Tata upande wake umeharibika sana. Sasa tunaona huenda atakuwepo katika wale majeruhi ambao tumewapeleka hospitali. Na sisi tunaendelea kufuatilia afya zao, tunaendelea kushirikiana na madaktari wale ambao wenzetu ni wataalamu kuona jinsi gani hawa ndugu zetu wanapata ahueni.
Jana majira ya saa 10 jioni tulipokea majeruhi ajali ambayo ilitokea katika eneo la Ibadakuli ikihusisha basi la NBS na Happy Nation. Jumla ya majeruhi tuliopokea hapa kituoni kwetu walikuwa jumla ya majeruhi 21. Kati yao wanawake walikuwa 8, wanaume walikuwa 13. Kati yao majeruhi watoto walikuwa 2. Lakini katika hao majeruhi walikuwa na wengi walikuwa wamevunjika mifupa, lakini walikuwa na vidonda ambapo walikuwa vimekatwa, nafikiri ni ile nani walikuwa wamekatwa katwa sana kwenye basi. Kwa hiyo hayo majeraha wengine tuliweza kuwatibu hapa, lakini kati yao wagonjwa 4 tuliwapa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa Mwawaza. Lakini kati ya hao majeruhi, bahati mbaya mmoja ambaye ni mwanamke alifariki wakati tukiendelea kumpatia matibabu. Na kati ya hao ambao wamelazwa hapa wodini wanaendelea vizuri na matibabu, lakini tunafikiria tena wagonjwa wengine watatu tutawapa rufaa kwenda hospitali ya mkoa kwa sababu tumebaini wana Kuna mmoja amevunjika mguu vibaya, kuna mwingine amevunjika nyonga, na kuna mtoto wa umri wa miaka 5 amevunjika mkono, ambao sisi kwa sisi hapa hatuwezi kumfanyia matibabu zaidi. Kwa hiyo tunawapeleka hospitali ya rufaa kwa sababu watahitaji matibabu zaidi. Lakini niseme tu kwamba tunashukuru kwa sababu tuliweza kuwapatia matibabu kwa haraka, tuliwasaidia. Lakini bahati mbaya ndio huyo mmoja ambaye alikuwa ameumia sana kichwani aliweza kufariki wakati tukiendelea kumpatia matibabu. Alikuwa ni mwanamke anaitwa Christina Masanja, ana miaka 37, ni mkazi wa Tabora. Wengine wote leo hali zao zinaendelea vizuri.